Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ni siku nyingine, natumai uko sawa. Natumaini Mungu amekulinda na amehifadhi katika upendo wake. Ni siku njema, tunamuinua na tunalitukuza jina lake kwa wema wako, kwa wema wake. Ni siku nyingine ningetaka kukuencourage. Nimesikia kwa moyo wangu nataka kutia mtu moyo ambaye amefika mwisho na hana tumaini tena. Ningetaka kukuambia ya kwamba Mungu anakujali na anakuwazia mawazo mema. Chako ni nia kuchukua hatua. Haleluya. Chako ni kumtumainia na kuchukua hatua. Usikubali kuishia hapo, usikubali kukufia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma maandiko in the book of Second Kings verse 2 Kings chapter 7 verse 3 inaongelelea kuhusu the four lepers ambao walikuwa na ugonjwa, walikuwa na ukoma, walikuwa wanakaa katika lango kuu ya kifalme, katika malango ya kifalme. Maandiko inasema hivi in the book of Second Kings chapter 7 verse 3. Now there were four men with a leprosy at the gate of the city, at the city gate. They said to each other, why we stay here until we die? If we say we will go into the city, the famine is there, we will die. And if we stay here, we will die. So let us go over the camp and the Aramean and surrender. If they spare us, we will live. If they we will, then we will die. Inamaanisha aje? Ni mara ngapi umekuwa ukitaka kuanza kitu? Hawa watu walikaa wakasema ya kwamba tumekaa hapa na katika mji wa Samaria kumekuwa na njaa, na hii njaa inamaliza kitu. Wakakaa chini wakasemezana wao wenyewe, wakasema tukikaa hapa tutakufa na tukienda tutakufa. Kwa hivyo tufanye nini? Ni sisi twende. Mchana wa leo, mtoto wa Mungu, nataka kukuambia ya kwamba ni wewe haujachukua hatua. Chukua hatua ya imani, toka. Chochote unataka kufanya, toka na uambie Mungu, mimi nimetoka. Ni kwa sababu anagojea tu uchukue hatua. Kama wale watu hawangechukua hatua, Samaria ingekufa kwa sababu ya njaa. Lakini hawa watu walitoka na ndio waliweza kuokoa Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Hao wenyewe ndio waliweza kufanya Samaria iweze kupata chakula. Ni kwa sababu wakati maandiko inasema ya kwamba wakati walitoka na kuweza kuelekea na kuenda kwa maadui zao, adui walisikia ni kama Israelites wamekobai na watu wengine wanataka wawamalize, na wakasikia migurumo ya farasi, wakasikia migurumo ya jeshi kubwa, wakaweza kutoroka na wakaacha kampu zao na wakaenda zao. Siku ya leo Mungu anataka uchukue hatua, utoke na uende, na ukienda utapatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umejaribu mara ngapi? Ni nini hiyo umekuwa ukifanya? Miaka nenda rudi, umekuwa ukitaka kufanya. Ni kazi gani hiyo umekuwa ukitaka kufanya? Ni ndoa umekuwa ukitaka kuanzisha, lakini unashindwa. Siku ya leo Bwana anasema ya kwamba ni hatua utachukua, na Mungu anakugojea uchukue hatua. Ni kwa sababu ukichukua hatua, Mungu atakupigania. Wakati walitoka na wakaenda, waliweza kukutana na Mungu, na adui waliweza kusikia mgurumo, na wakati walisikia mgurumo waliweza kuondoka katika kambi zao na wakaweza kutoroka. Nao hawa watu walikuwa na wakaingia katika hiyo kambi na wakaweza kunyakua kila kitu na wakarudi Samaria, na Samaria haikukufa. Mungu anakugojea usikufie kwa hiyo shida. Ni kwa sababu ukikaa kwa hiyo shida utakufa. Ukitoka, toka, hautakufa, kwa sababu hawa watu walichukua hatua na hawakuchoka. Unagojea mpaka lini? Unagojea mpaka lini uweze kuanza hilo jambo? Unagojea mpaka lini? Huu ndio wakati wako wa kutoka. Hao watu walimezana wakasema, tukikaa hapa tutakufa. Enda huko wakitaka kutuua bado tutakufa. Ni haja gani ukae hapo? Ni haja gani ukae kwa hiyo kazi unafinyiliwa? Yet unajua ya kwamba ukitoka nje utakutana na Mungu. Mungu anakugojea utoke tu. Mungu hataki kujua kama wewe ni kilema. Mungu hataki kujua kama uko na makaratasi. Mungu hataki kujua kama uko qualified, lakini anataka utoke tu.
Dada yangu, ndugu yangu, chukua hatua ya imani uweze kutoka. Chukua hatua ya imani na uweze kutoka. Jiwekelee mikono na useme ya kwamba ninatoka, ni kwa sababu ni kwa kibali, kibali cha Mungu kijuu yangu. Usiogope hizo kampuni unaogopa kuingia, ingia. Hiyo visa unajaribu kuapply unashindwa, ianze sasa. Hiyo ndoa unajaribu kuanza, anza sasa. Ni kwa sababu Mungu anataka tu uanze, na ukianza ataenda na wewe. Usiogope, chukua hatua uende. Hawa wangekaa pale wangekufa, wangekufa kwa sababu ya kiangazi, lakini wakasema hata tukikaa hapa na Samaria iko na njaa bado tutakufa, wacha tuende. Wakitaka kutuua wacha watuue na tukufe, lakini hatutakufia hapa. Usikubali kukufia hapo, usikubali kuishi na hiyo shida miaka nenda rudi, usikubali. Ni kwa sababu Mungu kukuweka uhai siku ya leo, anataka uchukue hatua. Wewe ndio utaokoa jamii yenu, wewe ndio utaokoa kizazi chako, wewe ndio utaokoa ndugu na dada zako. Chukua hatua ya imani na utoke, ni kwa sababu Mungu anakugoja. Usiogope tena, na usiogope na usione ni kana kwamba hauna godfather, hauna mtu wa kukutetea. Hawa watu hawakuwa na mtu wa kuwatetea, hawa watu hawakuwa na mtu wa kuwatetea waseme ya kwamba kwa sababu hawa wako na leprosy ni kama ni wagonjwa, wacha waingie. Lakini walichukua hatua ya imani, walichukua hatua ya imani na wakaweza kuingia. Hata wewe chukua hatua ya imani siku ya leo na uweze kuingia. Ingia mahali unataka kuingia, mlango uko wazi. Ni wewe haujachukua hatua, ni wewe haujachukua hatua. Usikubali tena kufinyiliwa na shida, na ni hatua haujachukua. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua siku ya leo na Mungu atakusaidia. Chochote umeshindwa na kuanzisha siku ya leo, Mungu anasema njoo kwangu, nitakusaidia siku ya leo. Be encouraged kwa hiyo neno. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa sababu ya neno lako. Wewe ni Mungu mwema na wewe ni Mungu mwaminifu. Hakuna kama wewe. Tunakupenda na tunakuinua. Asante Jehova, ni kwa sababu umetuambia ya kwamba tuchukue hatua na tusikuwe na uoga, na milango zote tunataka zifunguke. Unasema ya kwamba zimefunguka, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Hatutaogopa tena, bali tutaingia. Kuna huyu anakuaminia kazi, kuna huyu anakuaminia ndoa, kuna huyu anakuaminia uponyaji. Jehova Mungu wangu, achilia uponyaji siku ya leo, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Tunatangaza ya kwamba milango imefunguka. In Jesus name. Amen. Amen.